Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Makofi kwa Yesu. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, aha, ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, aha, ni muweza, aweza yote. Yesu, Yesu, Yesu aweza. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, aha, ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, aha, ni muweza, aweza yote. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Yesu anaweza mambo yote. Hakuna jambo gumu kwake. Naomba wanavyuo, naomba mje huku mbele. Wanavyuo mlipo saa, naomba mje huku mbele. Wanavyuo wote mje. Yesu anaweza. Tengenezeni platform hapa. Vigelegele kwa Yesu. Biblia inaeleza juu ya habari za Zakayo aliyekuwa mnyang'anyi, lakini Yesu akamwokoa siku hiyo. Biblia ikaeleza juu ya habari za Zakayo aliyekuwa mnyang'anyi, lakini Yesu akamwokoa. Yesu, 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 Yesu. Jambo gani gumu kwa Yesu? Asubuhi ya leo hakuna jambo gumu kwa Yesu. Hey! Yesu. Anaweza Yesu. Biblia inaeleza juu ya za wagonjwa waliokuwa wanaugua kwa miaka mingi, lakini Yesu akawaponya. Biblia inaeleza juu ya za watu walio masikini, lakini Yesu akawainua wakawa watu matajiri. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, anaweza Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Cheza kwa Yesu.
Taendelea kumsifu Mungu. Kiongozi ataelekeza.
Haleluya, haleluya! Hebu mshangilie muweza wa yote, hakika yeye ni muweza. Amen. Kwa kweli tulitamani tuendelee sana, manake kuna baraka nyingi sana katika kumsifu na kumwabudu Mungu, lakini kwa sababu ya muda, basi niombe tuweke kituo kidogo, tutaendelea hapo baadaye. Kwa nafasi hii sasa, lakini kwanza nitoe utaratibu wa ibada ya leo. Niombe, ni ibada ya tofauti kabisa, na usione ajabu kuna ratiba fulani zitabadilika hapa katikati kwa sababu ya muda fulani. Kwa hiyo ni kuombe uwe na amani, kama hautoimba wakati huu tunaweza tukakurukisha bado ukaimba mwishoni kabisa. Kwa hiyo uwe na amani kabisa kwenye ibada hii, ni ibada ya baraka. Usijikwae kwamba mbona mimi tumeachwa. Hapana, utapata muda wako, lakini kwa baadaye. Kwa nafasi hii nipende niwaalike.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Mungu aliye hai. Hiyo ni Ebeneza Kwaya. Wana CD. Ukibarikiwa basi waone na CD zipo hapo nyingi tu. Basi niombe praise mtuimbie kwa dakika 2 alafu tutoe sadaka ya ujenzi. Hebu wakati wanaimba naomba kanisa tusimame, tunakuja kutoa sadaka ya ujenzi sasa tumbariki Mungu kwa ajili ya kumtolea Mungu.
Usifiwe Bwana, haleluya. Usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, haleluya. Usifiwe Bwana, haleluya.
Hallelujah. Hey, hallelujah, Bwana. Oh, hallelujah. Hey, mimi napenda nikuabudu Bwana. Siku zote nikuabudu Bwana. Mimi napenda nikuabudu Bwana. Siku zote nikuabudu Bwana. Hey, mimi napenda. Mwambie Mungu kutoka ndani ya moyo wako, mwambie vile unavyompenda, jinsi amekutetea, amekuvusha katika mengi. Bwana. Mwambie Mungu mimi napenda. Mwambie Mungu napenda nikuabudu kwa uzuri wako Bwana, kwa yale ambayo
Naenda kuomba Mungu kwa ajili ya matoleo haya ambayo yametolewa na watu wa Mungu, lakini pia kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya neno la mtumishi wa Mungu. Karibu mchungaji.
Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, haleluya ni kwako Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Umeketi katika ukuu wa utukufu ya enzi yako. Jioni ya leo tunashuka chini kukuadhimisha. Tunakuinua wewe peke yako Mungu wa milele. Tunakuinua wewe peke yako mfalme wa wafalme. Ni nani aliye kama wewe, Simba wa kabila la Yuda? Katika jina la Yesu Kristo, FPCT tunaungana mbele zako e Bwana na malaika, makerubi na maserafi, kukutukuza wewe Yesu, kukutukuza wewe Adonai, katika jina la Yesu, na kubariki kwa ajili ya matoleo, e Bwana, ambayo Mungu watoto wako wa kiume na wa kike tumekutolea kwa ajili, e Bwana, ya watu maalum, kwa ajili ya wahitaji maalum, e Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Dini iliyo safi ni ile ambayo inawatazama wajane, inawatazama wasiojiweza. E Mungu, ile baraka ambayo Mungu umeikusudia kupitia sadaka hiyo, e Mungu, nasi mahali hapa tunatoa sadaka kama hiyo, na sio baraka yako, e Bwana, ikawafuate Mungu katika vyanzo vya mapato yao. Mungu ukawainue, Mungu ukawakumbuke, zaidi ya yote ukaweka alama mioyoni mwao ya kwamba wanastahili kila wakati kukutolea sadaka hii, e Bwana, kwani ni sadaka ikupendezayo. Katika jina la Yesu ukatende sawasawa na neno lako. Ndipo Mungu mtumishi wako anapoenda kusimama kwa ajili ya kusema na watu wako, e Bwana. Biblia inasema Roho Mungu yu juu yangu, amenipaka mafuta. Pake mafuta mtumishi wako anapoenda kulinena neno lako. Roho Mtakatifu kafurike ndani yake zaidi, katika hekima ya kimbingu kamjalie kutamka katika jina la Yesu. Funua akili zetu, e Bwana, tupate kuelewa na maandiko katika jina lako Mfalme Yesu. Nami uko mahali hapa, hebu mpe Yesu makofi ya shangwe ukisema amen kubwa. Haleluya.
Ongeza makofi kabisa kwa Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Basi tukiwa katika utulivu huo, niombe tushuke kidogo. Tunaenda kusikia neno la Mungu kwa kifupi, na baada ya hapo tutaendelea na kumwadhimisha Mungu wetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanamuziki tafadhali msitoke kwenye mziki, wanamuziki tafadhali. Maana leo ni sifa, wanamuziki tafadhali mkae kwenye mziki, wanamuziki hao waliotoka sasa hivi. Tupo kwenye sifa na ni siku ya kumsifu Mungu. Lazima tumsifu Mungu aliye hai. Tukae kwenye mziki tafadhali. Wanamuziki tukae kwenye mziki ili tunapoingia kwenye sifa tuingie kwenye sifa moja kwa moja. Katika kitabu cha Zaburi 148 mstari wa pili, Biblia inasema, msifuni enyi malaika wake wote, msifuni majeshi yake yote, msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zote zenye mwanga. Msifuni enyi mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu. Na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa. Haleluya! Tukiwa tumekaa hapo kwenye mziki, kama nilivyosema, wanamziki naomba mje hapa, tukae hapa kwenye mziki, maana leo ni siku ya sifa. Nataka nizungumze machache, halafu kisha twende tukasifu Mungu na kumwabudu Mungu aliye hai. Biblia inasema kuna msifiwa na kuna mtu anayestahili kusifu. Na mtu anayestahili kusifu, Biblia imetupa maelekezo. Inasema enyi malaika. Kumbe malaika nao ni sehemu, ni watu ambao wanapaswa kusifu. Kila kitu ambacho Mungu aliumba duniani kinapaswa kumsifu Mungu. Kwa hiyo mwenye sifa anayestahili kusifu ni kitu chochote kilichoumbwa. Ndio maana nasema mbingu za mbingu na zimsifu Mungu aliye hai, na vitu vyote vilivyoumbwa duniani vimsifu Mungu aliye hai. Kila mwenye mwili aseme amina. Bwana amekupa neema jioni ya leo, na wewe upo hapa, na kwa kuwa amekupa miguu miwili, amekupa na mdomo. Lengo la kukupa mdomo ni kwamba ulisifu jina lake. Na wanamuziki, Mungu akawapa mikono. Lengo la kuwapa mikono ili mliinue na kulisifu jina lake Mungu aliye hai. Makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Jioni ya leo ni jioni ya pekee mno, jioni ambayo Mungu ametukubali kuwepo ili tuweze kulisifu jina lake. Na tunapomsifu Mungu, Mungu anafanya makuu. Nataka niseme machache tu, halafu kisha tuinuke tumwabudu Mungu na tuende mbele za Mungu kumwambia Mungu asante, maana Mungu Tupa kibali cha kuwepo leo, acha tuitumie siku ya leo. Kuna wenzetu hawajapata siku ya leo, lakini sisi tumepata, na kwa kuwa tumepata, acha tuitumie. Mwambie jirani yako, itumie siku ya leo kama neema, kama muujiza kwako. Uimbaji unaweza kuchukuliwa kama kitu cha kawaida, lakini uimbaji sio kitu cha kawaida. Uimbaji ulitumiwa kwa mambo mbalimbali. Mojawapo nataka nikwambie moja tu ambalo uimbaji ulitumiwa. Uimbaji ulitumiwa hata kwa njia ya kupigana vita. Wakati fulani Daudi alipanga majeshi, na wakati anapanga majeshi, alipokwenda mbele za Bwana akawaambia migogore weka chini, akawaambia silaha weka chini, akawaambia SMG weka chini, akawaambia vifaru weka chini, akamwambia hata makombora yale makubwa weka chini. Mungu akamwambia, Daudi akamwambia Mungu, nifanyeje sasa kama makamanda wako mbele, niwaambie warudi nyuma na vifaru virudi nyuma na silaha za shotgun zirudi nyuma, nitapiganaje hiyo vita? Wakati huo walikuwa na vita dhidi ya Waamoni na wana wa Moabu. Wakati wanapigana, Mungu akamwambia, leo badilisha mtindo. Nifanye nini Mungu? Mungu akamwambia, panga waimbaji. Nyakati ya Pili sura ya 20 mstari wa 21 na wa 22. Mungu akamwambia Daudi, safari hii watokee kwa njia nyingine, wasiangalie silaha isipokuwa nina silaha zingine, na silaha zingine jioni ya leo ni wewe na mimi uliyekuja kumsifu Mungu aliye hai. Mungu akamwambia, nina silaha nyingine, na hizo silaha hazitegemei migobore, hazitegemei shotgun, hazitegemei silaha za namna yoyote, isipokuwa ni special. Nimeziweka mimi, nimeweka kinanda ndani ya mioyo yao, nimeweka sauti ndani ya mioyo yao. Hayo ni makombora tosha, wasimame ili waimbe, na wakiimba vita mtashinda. Ilitegemea mpiga dramu wangu tayari ameshaka hapo kwenye dramu. Nilitegemea mpiga kinanda yuko tayari anapiga kinanda. Nilitegemea mpiga gitaa amelishikilia gitaa. Haleluya! Uone uimbaji wako, wewe unatembea na silaha ndani ya moyo wako, lakini umeshindwa kuitumia. Piga kelele kwa Bwana. Wakati mwingine Nabii Elisha aliyefanya miujiza ya kutosha zaidi ya 16, na wa mwisho muujiza wa Elisha ni ule ambao walikuwa wameshika maiti wanapeleka kuzika, lakini walipoitua ile maiti, mfupa wa Elisha nabii, hakika uliokuwa yale mazingira, ile maiti ikanyanyuka ikatembea. Lakini nisikilize, wakati fulani, wakati wa vita ya Wamoabu, hakika Elisha akamwambia Yehoshafati, naomba uniletee mpiga kinanda. Hebu kinanda piga basi. Haleluya. Akamwambia Yehoshafati, mfalme wa Yuda, tulia, ninaomba uniletee kinanda ili kipigwe, ili unabii ushuke. Kumbe uimbaji unaweza kumshusha Mungu haraka. Mungu wa ajabu mno. Tena vitu vya ajabu katika Wafalme sura ya 3 na Wafalme wa Pili sura ya 3 na mstari wa 15 na 16, Biblia inasema ya kwamba niletee mtu halafu asimame apige kinanda, anayesema ni nabii. Maana yake aliona umuhimu wa uimbaji, akajua mpigaji akisimama akipiga kinanda, hakika upako kutoka juu na majibu kutoka juu yanatokea. Tukimwimbia Bwana kwa usahihi, Bwana ataleta majibu. Kama kuna mgonjwa, Bwana atamfungua. Tukimwimbia kwa usahihi, kama kuna mtu mwenye mashaka na mawazo, Bwana Kinachomvuta Mungu kama sifa. Watu wa Mungu, akisifiwa kwa usahihi huwa anafanya mambo makuu. Mungu akitukuzwa, wakati anaumba wanadamu na wakati anaumba jeshi la malaika, kitu cha kwanza alichokifanya alimuumba Lusifa, na alipomuumba Lusifa alikuwa kwa ajili ya sifa, akaweka mwili wake mzima. Huyo akitembea ni sifa inaimba, huyo akigeuka sifa inaumba, maana alijua hakuna kitu cha muhimu kama kusifu. Kwa hiyo Mungu ni wa kusifiwa siku zote na wa kuheshimiwa na wa kuogopwa. Zaburi anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Nataka niseme na waimbaji, tumwimbie Bwana na tukiwa na mahusiano yaliyo mazuri, maana mwimbaji yuko chini ya mwimbiwa na mwimbiwa ni Mungu aliyemuumba, na kama Mungu ametuumba tuna nafasi ya kumsifu Mungu aliye hai. Simama hapa. Yes. Na wewe uliye mgonjwa, uliye na shida yoyote, mwambie jirani yako jipange vizuri, Mungu akuhudumie. Haina maana kuwepo hapa na kusifu Mungu halafu bado uondoke ukiwa na ugonjwa wako, bado uondoke ukiwa na mawazo, bado uondoke ukiwa na mashaka. Tunataka tumsifu Mungu, tuanze kwanza kumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu aliye hai, na baada ya kumwabudu tutaomba kwa muda mfupi, maana Bwana tayari atakuwa amekwisha kufanya jambo wakati tunaimba. Maserafi, makerubi, kama inawezekana tuimbe huo, maana malaika nao wanamsifu Mungu aliye hai. Maserafi, kerubi. Yes. Hallelujah.
Hallelujah, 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 amen.
Hey. Naomba ujimimine kwa Bwana.
Makerubi,
Hebu maanisha, ingia ndani ya moyo wako.
Wa sifa uliponya, wakati wa sifa uliokoa, na sisi Bwana tunakuita Kristo wakati wa siku maalum ya sifa na kuabudu. Baba ponya, Baba ponya, Baba ponya, Baba ponya, Baba ponya, Baba ponya, Baba okoa. Kuna watu wako kwenye mitego, wametegwa na adui, wametekwa. Katika jina la Yesu, aachiliwe, aachiliwe huru, achiliwe huru, waachiliwe huru. Wengine wana magonjwa, amekuwa kila wakati yeye ni wa kuhudhuria kliniki, hospitalini, haijalishi. Daktari wa mwisho ni wewe, na daktari unaposimama jambo jipya linatokea. Achia jambo jipya kwa kila mmoja ambaye yupo hapa ambaye anahitaji neema yako e Bwana, neema yako e Bwana, neema yako e Bwana ikamgusa kila mmoja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aina ya magonjwa kwa jina la Yesu achia. Magonjwa ya miguu, wewe unayesumbuliwa na miguu, katika jina la Yesu uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa. Wewe unayesumbuliwa na tumbo, achiliwa sasa, achiliwa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi najua Mungu ametuhudumia. Niombe tushuke kidogo, nitoe utaratibu ufuatao. Niombe tafadhali Praise and Worship Yerusalem, tafadhali karibuni kwenye stage hapa, alafu tuabudu kidogo, alafu baadaye tutakwenda kuhitimisha. Niombe tafadhali, karibu. Mpo tayari au naona hawako tayari? Basi niombe kwa ratiba yetu leo, muda wetu umeisha, kwa sababu tunaenda na ratiba. Ratiba ilikuwa inasema saa 12 kamili ndio ratiba yetu ya mwisho kabisa. Basi nichukue nafasi hii, msishangae jamani, mlikuwa kwenye ratiba ya mwisho, msiseme kwamba nimewaonea. Ratiba yetu ilikuwa inaonyesha kwamba nyie ni wa mwisho kabisa, alafu baadaye tunakwenda kufunga. Kwa msiseme kwamba labda tumechelewa kuwapa. Hapana, mlikuwa kwenye ratiba hiyo, lakini naona watu wamekata tamaa, wameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Mungu wetu wa mbinguni kwa kutupa neema ya leo ya kukutana mahali hapa kwenye tamasha hili. Najua kwa kweli Mungu ameonekana katikati yetu na Mungu amefungua watu walikuwa na vifungo, lakini Mungu ameonyesha mlango wake hata pale ambapo ulikuwa umekata tamaa. Najua Mungu amesikia kilio chako. Bwana Yesu asifiwe. Tumekula kwa kupitia uimbaji, tumekula hata kupitia neno linavyotutia nguvu na kutuhamasisha ni namna gani tuendelee kumtukuza Mungu na kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue nafasi hii kuwashukuru wote wageni wote mliotutembelea katika tamasha letu. Mungu awabariki sana. Karibuni sana, na hata siku nyingine mkipata mwaliko wetu basi muweze kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya kazi hii ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, hatufanyi kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo sisi ni watendakazi mahala popote pale ambapo neno la Bwana linahubiriwa, Tunapasha kwenda kwa ajili ya kuongeza nguvu ili tuweze kulisukuma gurudumu letu la kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nichukue nafasi hii mimi kama mlezi wa vijana hawa kuwashukuru wageni wote mliotufikia siku ya leo katika tamasha letu hili. Mungu awabariki sana. Lakini pia wapo vikundi mbalimbali, marafiki wamefika hapa kuwaunga mkono. Msichoke, hata siku nyingine karibuni. Lakini pia kuna watu ambao wameleta salamu zao kwa ajili ya kuwasindikiza hawa. Kipekee kabisa niseme kwamba kuna watu wamekuja kwa ajili ya kuwasapoti kwenye safari yenu. Ilikuwa ni pamoja na Ebeneza Kwaya. Kuna kitu wamekifanya kwa ajili yenu mtakapoenda kwenye safari yenu, nafikiri mta enjoy. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama yupo mwingine ambaye ameguswa hata kwenye vikundi mlivyofika, yawezekana mmekosa nafasi mnachoweza kusema kwa ajili ya vijana hawa, mlango haujafungwa, mnakaribishwa. Mimi naweza nikakupata nafasi hata ukasema. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya kazi kama timu moja. Mwenzetu mmoja anapopata jambo fulani akatushirikisha, basi tunashirikiana ili tuweze kulipeleka vizuri. Na wanaenda kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo hata kama hamjafanya chochote, lakini tuwasindikize hata kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende kabla hatujaenda kuahirisha kabisa, nipende kuwaomba vijana wetu waje hapa. Kanisa tusimame na watumishi wa Mungu mje hapa tuwaombee watakapokuwa katika safari yao, Mungu aweze kuwa pamoja na wao, lakini aonekane hata kule wanakoenda, ili hata kama kuna majeshi yameandaliwa kule tuweze kuvunja ngome na Mungu awaweke njia salama kabisa wasipate ajali, na kule kwenye huduma ile ifanyike vizuri kwa viwango vya juu sana. Bwana Yesu asifiwe.